Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mengi tuliyategemea leo Aprili 7 mwaka 2018, ikiwa ni kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa mwigizaji nguli wa filamu nchini marehemu Steven Charles Kanumba, ambaye ametimiza miaka takriban 6 tangu kifo chake, ikiwa ni simanzi, huzuni na majonzi tele kutawala kwenye tasnia. Mmoja kati ya mambo ambayo tuliyategemea leo ni pamoja na ujumbe huu mzito kutoka kwa bidada Wema Sepetu, ambaye juzi tu alimjumuisha marehemu Steven Kanumba kwenye spichi yake baada ya kupokea tuzo ya mwigizaji bora wa kike katika tuzo za sinema zetu, tuzo ambazo ziliandaliwa na Azam TV, na kudai kwamba isingekuwa marehemu Kanumba huenda yeye tusingemuona kwenye uigizaji. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wema Sepetu ameposti picha takriban 7, zingine zikimuonyesha akiwa na marehemu Steven Kanumba na kuambatanisha picha hizo na ujumbe mrefu uliosomeka: Boo boo, in my heart you will always remain. You changed my whole life, introduced me to this career that today gives me the respect. If it wasn't for you, I don't know. Kuna wakati nakumisi sana. Kama hii juzi ndo nilikukumbuka zaidi ya sana. Nikatamani uwepo japo uone kwamba kile ulichokithamini miaka iliyopita kina ukweli. Uliona kipaji ndani yangu na ukanishika mkono. Taratibu tukaamua kufanya kazi. And look at me now. Kuna muda nilikata tamaa kabisa, ila kwa sasa naona hapana, sina sababu ya kufanya hivyo. Nitalienzi jina lako siku zote za maisha yangu, na kwa kufanya hivyo nitafanya kazi kwa bidii na kukutaja kwenye mafanikio yangu, maana wewe ni sehemu kubwa sana kwenye sanaa yangu. Endelea kupumzika kwa amani baba yangu. You will forever live in my heart until we meet again. Nini maoni yako kwa hiki alichokiandika Wema Sepetu kwa the late Steven Kanumba? Drop comment yako, mimi napita nayo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.